Wapendwa, napenda kuwakaribisheni tena katika fundisho ambalo Mungu amenisaidia kulitengeneza ili kulileta kwenu likaweze kuwa baraka kwenu na kwangu pia. Nataka tu nianze mara moja, lakini kwanza hebu nieleze kwa wale ambao leo ndio mara ya kwanza kuniona ya kwamba nimekuwa nikifundisha juu ya mambo ya unyumba pamoja na mambo mengine yaliyomo katika nyimbo ambazo ziliimbwa na watunzi wa zamani wa karne ya 16, 17 na hata na 18 na hata 19. Leo ningependa nizungumzie wimbo ambao una mafunzo maalumu sana, mafunzo maarufu sana. Ni wimbo ambao kwa Kiswahili unasema ya kwamba sitafuti mali wala utajiri. Lakini pale kwa Kiingereza unasema Lord, I care not for riches. Sitaimba kwa lugha ya Kiingereza ila nitaimba kwa lugha ya Kiswahili. Pia nitaimba kwa lugha ambayo nilitafsiri ya Kimeru. Nitaimba lugha hizo mbili kisha nieleze mtunzi alikuwa nani na ni kipi tunajifunza katika wimbo huo. Hebu kwanza nianze kwa Kiswahili. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Yesu Mwokozi. Narudia hapo tena. Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha. Kwani umeahidi sijapo nyekundu, sitakuwa nyeupe ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, waliopo malaika mji bila ovu. Wakaapo walio na mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Wapendwa, ni kwamba mwandishi wa wimbo huu anaimba mambo ya maana sana ambayo ningependa tuyatafakari sasa. Maana anasema ya kwamba sitafuti mali wala utajiri. Anasema juu ya jambo ambalo kila mmoja analitafuta. Kila mmoja anatafuta mali na utajiri, lakini anasema sitafuti mali wala utajiri.
Anasema nataka kwa yakini nimpate Mwokozi. Tarajio, tumaini lake, ombi lake lilikuwa ni kumpata Mwokozi, hakutaka lingine. Nafikiri alijua ya kwamba mali, utajiri utaisha, lakini Mwokozi atadumu. Mwokozi ni wa milele, na Mwokozi ndiye mlinzi wako, na ndiye akuokoaye, na ndiye alienda mbinguni kukutafutia makao. Kwa hivyo mwandishi anasema ya kwamba nataka nimpate Mwokozi, lakini anauliza, chuoni mwako mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwa? Kwa sababu gani? Alijua kwamba inawezekana jina lisiandikwe ama liandikwe. Ndio. Lakini mwandishi huyu alikuwa nani? Kabla sijaimba kwa lugha ile ni tafsiri ya Kimeru. Alikuwa nani? Mwandishi wa wimbo huu alikuwa anaitwa Mary Ann Baker Kinder, aliyezaliwa March 16 mwaka wa 1820. Alizaliwa wapi? Alizaliwa kule Massachusetts. Massachusetts ama kule Boston, Massachusetts, Marekani. Alizaliwa March 16 mwaka wa 1820. Wazazi wake walikuwa ni Daniel Freeman Pepper, Daniel Freeman Pepper, na ama wazazi walikuwa ni Daniel Freeman Pepper na Betsy Buki, Betsy Buki. Sasa sikiza habari ya binti huyu kabla hajakuja kuolewa. Binti huyu akiwa na miaka 16 alipotea macho yake, lakini kimiujiza, sikiza, akapotea macho yote mawili mwaka ama akiwa na miaka 16, lakini kimiujiza baada ya mwaka mmoja akapata kuona tena. Baada ya mwaka akarudi kuona. Ninafikiri Mungu alitaka kuonyesha muujiza ya kwamba mtu anaweza potea macho na akamfanya kuona, kwa sababu kuna kazi maalum alikuwa amemwekea ambayo si watu wengi wanaweza kuwa wameifanya. Kwa nini nasema hivyo? Alifanikiwa kutunga wimbo huu ambao nimeuimba na ye au je, alikuwa mshirika wa kanisa gani? Alikuwa mshirika wa kanisa la Methodist. Sikia, inaaminika ya kwamba kabla ya kufa kwake alikuwa ametunga nyimbo takriban 1000. Sikia, lakini kwa kuolewa sitaeleza mengi, lakini hebu nimalizie tu kwa kuolewa kwake. Aliolewa April 1864. April 1864. Na je, kufa? Akafa November 25, 1905 akiwa na miaka 85. Akapitisha miaka ambayo Mungu alimpa mwanadamu, kwa sababu katika kitabu Zaburi 90 Mungu anasema ya kwamba miaka yenu ni 70 na mtu akiwa na nguvu anafikisha 80. Mungu hakusema mtu atapitisha hapo. Wanaopitisha ni neema ambayo hatuwezi elewa, lakini yeye alipata neema ya miaka 5, maana alikufa akiwa na miaka 85 mwaka wa 1905. Sikia, nimekwisha sema ya kwamba alikuwa mshirika wa Methodist, lakini kwenye lile kanisa alifunzwa kumjua Mungu mpaka akajua maana ya kutotaka utajiri ambao leo tunautamani. Kila mtu duniani leo anataka utajiri, kila mtu leo duniani anataka mali, lakini yeye alisema sitaki mali. Alisema sitaki mali wala utajiri sitaki, lakini kila nataka nimpate Mwokozi. Nitakuja kueleza ni nini ninajifunza katika wimbo huu ambao pengine alikuwa amejifunza, ndiyo akaona hakuna haja ya kutafuta mali kwa sababu ni ya muda. Sasa sikia, hebu niimbe kwa lugha ya Kimeru ili kama kuna Mmeru atasikia wimbo huo, maana nimekwisha imba kwa Kiswahili.
Na najua wale wanaojua Kiswahili wameuelewa, lakini pengine inawezekana kuna Mumeru au mama mzee ambaye haelewi Kiswahili, lakini atasikia nikiimba kwa lugha ya Kimeru na ninabarikiwa ninapoimba. Tego shogo tonga kana into byandeye endekeria nkwenda nimbone mwonokia yukuneria eigoro ndenda Yesu ambere rietwa riakwa iriandike niate riandikitwe yukunere uriawe yukune kou eigoro niate riandikitwe. Meya yakwa iya maingi mono tharike ya Yesu ning'ani kumthambia newirane wawe akanthambia nthere nthere mono nkorone niate riandikitwe yukunere uriawe yukune kou eiguru niate riandikitwe. Mose yumwega mono ywakitwe buthongi araikamba Murungu nikuo baturaga bekagira nguo nguo iria ntheru rietwa riakwa iriandike yukunere uriawe niate riandikitwe yukunere uriawe yukune kou iguru niate riandikitwe. Mpendwa unayenisikiliza, ulisikia nikiimba kwa Kiswahili? Maana wimbo huo kwa lugha ile ya Kiswahili, mwandishi anaimba kana kwamba anauliza maswali kama jina lake limeandikwa, kama limeandikwa kitabuni kule mbinguni. Maana korasi inauliza limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje? Nafikiri mwandishi wa wimbo huu Mary Ann alikuwa amejifunza pengine akatambua ya kwamba majina yameandikwa kule mbinguni, ama alijua ya kwamba majina huwa yameandikwa mbinguni, kama Yohana alivyosema katika kitabu cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo sura 20, Yohana aliona majina yakiitwa katika kitabu cha mbinguni. Aliona majina yakiitwa. Alright, hebu nisome Ufunuo sura 20. Nianze mstari wa 11, inasema, kishi nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambazo ni za uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Kwa mfano, kama mimi Pastor Mutuma nitahukumiwa kwa matendo yangu, sitahukumiwa kwa matendo ya mke wangu, wala matendo ya watoto wangu, wala matendo ya wajukuu wangu, wala matendo ya wazazi wangu, ila nitahukumiwa kwa matendo yangu mwenyewe. Na kila mmoja anayenisikiliza sasa, Ama ambaye hata anisikizi, jina lake litaitwa, atahukumiwa sawasawa na yale aliyotenda. Yatajulikanaje? Sina nafasi ya kueleza, lakini nataka niseme kuna malaika makundi matatu. Mawili yanaishi kule mbinguni, kundi moja linaishi duniani, na kundi hili linaloishi duniani linatembea na kila mmoja, ama kila mmoja amepewa malaika wa kutembea naye. Wa nini? Wa kukulinda, tena wa kuandika kwa uangalifu, samahani kidogo, wa kuandika kwa uangalifu sana, kwa uangalifu. Kama umeiba, anaandika umeiba. Umefanya usherati, anaandika. Umeua, anaandika. Umesema uongo, anaandika. Umevunja mojawapo ya zile amri 10, anaandika. Ripoti hiyo atakayoandika anapeleka mbinguni. Ndio ripoti hiyo ikiandikwa kule mbinguni, ndiyo italetwa hukumuni, ndiyo itahukumiwa, ndiyo itatajwa hukumuni. Kama vile mtu anapopelekwa kotini, jaji anasoma ripoti ya mambo yake yote yale amefanya kulingana na vile polisi wameandika, tumekamata mwadhiriwa huyu kwa sababu ya hii na hii na hii na hii, tumempata kwa sababu ya hii na hii na hii. Sasa hayo ndiyo jaji atasomea yule mtu pale siku ya hukumu, anamwambia ulikamatwa kwa kufanya, kwa kufanya, kwa kufanya, unakubali ama ukubali? Unasema ndio ama la. Lakini kwa malaika hawezi kukana, kwa sababu malaika ni mtakatifu, hasemi uongo. Mwanadamu anaweza andika uongo, lakini malaika hawezi andika uongo. Sasa yale malaika ameandika ndiyo atapelekwa mbinguni yatoe hukumu. Ndio sababu huyu Mary anauliza, jina langu kweli limeandikwa? Limeandikwaje? Limeandikwaje jina hilo? Limeandikwa kwamba mimi ni wa kupotea ama limeandikwa mimi ni wa kupata uzima wa milele? Ndio, lakini kwa kuyatambua hayo, ninafikiri ya kwamba alikuwa amefunzwa sana Biblia, na nikiangalia kwenye kanisa lile alimezaliwa ama lile alizaliwa la Methodist, nitaje kwa kifupi sana, mwanzilishi wa kanisa hilo la Methodist alikuwa anaitwa John Wesley, aliyezaliwa June 28, 1703 na akafa March 2, 1791. Sasa sikiza, John Wesley ambaye ninaomba Mungu anisaidie kufanya kazi kama yeye, aliwahi kutembea maili 4,000. Nakumbuka alikuwa anatembea na farasi. Naam. Na kabla hajafa alikuwa amehubiri mahubiri 40,000. Ningeomba Mungu anisaidie hata katika YouTube hii, nikiongeza kwa mahubiri ambayo nimehubiri takriban miaka 40, no si 40, takriban miaka 50. Yote ambayo nimehubiri takriban miaka 51. Lakini haijaisha 51, ila ni 50. Hayo nimehubiri. Niongeza haya nitahubiri kwa YouTube, nitaomba Mungu anisaidie at least nifikise 40,000 ama nikaribie 40,000. Na kweli kuna watu wengi watakuwa wameokoka kutokana na mahubiri ya John Wesley. Maana mahubiri 40,000 hayawezi kumalizika bila kuokoa watu maelfu na maelfu. Lakini kuna kitu nilitamani sana kwa John Wesley na ningependa nikiseme ni ya kwamba kabla hajafa alikuwa ametembea umbali wa maili 250,000. Lakini mwaka mmoja alikuwa anatembea maili 4,000. Kwa mwaka alikuwa anatembea umbali wa maili 4,000. Lakini kabla hajafa alikuwa ametembea umbali wa maili 250,000. Sasa kitu ambacho nilipenda kwake na ambacho pengine ndicho Anne alitamani ni ya kwamba mapato yake mwaka mzima, sikia ninyi mhubirio, mwe mnataka utajiri, mwe mnataka mali, ama mwe mnataka nini? Mapato ya John Wesley kwa mwaka yalikuwa paundi elfu, samahani nimeharakisha, yalikuwa paundi 28 kwa mwaka. Aliishi kwa mapato ya paundi 28.
Nafikiri Anne alipojifunza John Wesley vile alikuwa hana tamaa ya pesa, ila tamaa yake ilikuwa ni kuhubiri. Akasema mimi sitaki mali wala utajiri, lakini nataka nimpate Mwokozi. Lakini pia ninakumbuka huenda pengine alikuwa amesoma kwenye Biblia katika Mathayo 6:33, Mathayo 6:33, akaona mahali Yesu alisema ya kwamba, alisema nini? Utafuteni ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Hebu niende pale Mathayo 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtasindisiwa. 34. Basi msisumbukia ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku kwa maovu yake. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Utafuteni kwanza, utafuteni kwanza. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtasindisiwa. Nafikiri huenda Anne alijua ya kwamba cha muhimu kutafuta ni ufalme wake, na ufalme huo unapatikana kwa njia ya Yesu. Yesu ndiye atupaye ufalme. Tunapomwamini atatupa ufalme wa mbinguni. Na nafikiri tena huenda alikuwa amejifunza mambo ya Musa, Waebrania sura ya 11 fungu la 24 hadi 27. Musa alipokuwa mtu mzima, kijana mzima, akapelekwa na mamaye kule kwa binti Farao, hakuona haja ya kuwa mfalme wa Misri. Aliona heri hata kuteswa na watu wa Mungu kuliko kufurahia raha za muda. Waebrania 11, alafu ukienda mstari wa 24 27 inasema, 24 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akihesabu ya kuwa kustumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Alitazamia malipo ya mbinguni. Akaona hata kuteswa kwa ajili ya Kristo kuna thamani kuliko utajiri wa Misri. Angalia, kama Musa angekuwa mfalme leo hii angekuwa katika piramidi kule Misri. Angekuwa amehifadhiwa katika piramidi kule Misri bila tumaini la kuishi milele. Lakini kwa sababu ya kuamini kwake akakataa utajiri wa dunia. Watu wanatamani utajiri, lakini Musa akakataa. Nafikiri yani alikuwa amejifunza mambo ya Musa, akaona hakuna haja ya utajiri. Akaona kama Musa alikuwa au mfalme na akakataa ufalme, mimi ni nani nitamani utajiri? Musa aliukataa kwa sababu alitamani ule utajiri utakaokuja. Alihesabu utajiri wa mbinguni, alihesabu yale maisha ya umilele, akaona afadhali kukataa maisha ya muda mfupi, afadhali kukataa utajiri wa kidunia. Maana ni mabilionea wangapi, matrilionea wangapi wamekufa wakaacha mali walioteseka wakitafuta kwa dunia, na hawakusikwa na yale mali. Sijasikia mtu yoyote amezikwa na mabilioni ya pesa. Unakufa unayaacha, yanakuliwa na watu wengine, hata ambao hawakusumbuka ukisumbuka. Mpendwa, hebu liwe ni ombi lako na ombi langu ya kwamba nataka nimpate Yesu. Lakini Yesu anasema tafuta kwanza ufalme mbinguni, hayo mengine unataka utaongezwa. Mungu anajua unataka kula, atakupa kula. Anajua unahitaji kunywa, atakupa kunywa. Kama ni gari unahitaji, anajua unalihitaji, atakupa. Anajua mahitaji yako, tegemea yeye, weka matumaini yako kwake. Tafuta kumjua Yesu, taka kumjua Yesu. Yeye alisema ya kwamba nataka nimpate Yesu. Nataka nimpate Yesu. Hilo ndilo lingekuwa ombi lako na langu, ya kwamba anasema sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Nikirudi Kimeru anasema tegosowotonga kana into bia ndeye ende keria nkwenda nimbone mwonokia. Nataka kumuona huyo Yesu, nataka kumpata Yesu, nataka kumjua awe mwokozi wangu na atembee nami milele. Kama leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, naomba ukitaka kujajua mengi, mafunzo mengi ambayo nimefunza makosa wanaume na wanawake ambao anatakiwa kurekebishwa ile nyumba ya salama, nenda kwenye YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi. Lakini ukitaka nifunze fundisho liingie kwako mara moja, Naomba usubscribe. Asante kwa kunisikiliza.